Huyu ni Emma. Emma amemtext mambo fadhe. Fadhe akajibu poa sana maishi motamu.
Eh.
Aki itabidi umetuliza boli kidogo. Fadhe akauliza mbona unafanya sana hadi naisikilia kwa tumbo. Huyo ni Emma ameambia fadhe hivyo. Fadhe akaambia Emma, mtoto wangu kukufa is the greatest thing to ever happen in my life. Imagine singeweza vumilia yeye kubaki na wewe pekee. Emma akajibu, killing him was my pleasure babe. Sababu hakuwa anani stretch venye wewe. Ilikuwa inabidi namaliza peke yangu. Mzee akamwambia, I'm glad Wendy alikubali nalala na nyinyi wote. I can't stand kuwapoteza wote. Sasa imebaki kumaliza Ben and then mambo itakuwa sawa. Fadhe, mtoto wako alikufa, si ndio? Kijana wako aliaga, si ndio?
Eh.
Unalala pia na Emma, ilianza aje tena?
Ruka ruka.
Bu tutulie tu tuwa nini?
Wacha upuzi. Unafurahi furahi nini?
Naona ni ako na yeye hapa.
Fuck.
Eh?
Usi ni wife ya former bro mwenye alidai.
Kenye unamaanisha Iano ni sasa venye bro alikufa ukaamua kumlindia bibi. So mzae, itabidi tu nipe phone ama niite daktari. Wendy, si umwambie tu anipe simu kuliko tusumbuane sumbuane hapa.
Daddy, nipatie tu simu.
Hebu chukua. Chukua kwa hii mfuko. Mpe.
Ndio.
Hakuna kitu atapata hapa. Ana
Eh, na kutrust, hakuna kitu watapata hapa. I trust you.
oh.
Bwa kapina hapo. Mzee, na mbona unatetemeka?
Hmm?
Mbona unatetemeka mzee?
Simekwambia time yake ya kunywa uji imefika. Tumetukalisha huku sana.
Kwani ako addicted na uji nini? Mzee ana app ya WhatsApp, ana app ya Messenger. Mzee wako akuangi WhatsApp ama Messenger ama ni old age ama rada sielewi.
Miaka yake pia imechapa. Sidhani kama hayuko kwa hizo WhatsApp.
Kama ali uninstall venye alijua nakuja hapa. Naweza kuwa pia.
Enyewe inaweza kuwa lakini hapo siko sure.
Mzee hata hajui kuandika message. Itakuwa nini hapo? Aandikiwe na nani?
Hatuwezi pata message hapa.
Ai, huyu hata hajui kuandika message. Hajui. Sasa ataandika nini? Hata akiandikiwa hawezi soma juu hajui, anakujaga kuniambia nimsomee. Sioni hapa ukipata kitu.
Just check.
Angalia tu tuone.
Hii ni kali, hii ni kali.
Oh, kamama kanashindanga kwa simu yangu kakichokora. Eh, hata sasa kuanzia saa hii hataguza simu yangu. Afadhali huyu kachungwa huyu achukue hiyo simu.
Huyu kachungwa ama ni laana.
My people, sioni hapa text yoyote ya nini from WhatsApp, hakuna Messenger, hakuna text zenye naona hapa ni za normal message na yeah, hizi normal message ndo amechat na watu wake, so ni normal tu messages. Acha tuangalie tuone kenye tutapata. Yeah, so hapa nimeona text yako na Wendy hapa mna chat chat kidogo. Mzee anajua kutype maze. Si ati hawezi type, anajua kuchat.
Kwa hivyo ni kufuta nafutanga.
Kuvuta maybe anavutanga hata hiyo WhatsApp na nadhani ali uninstall ama nini, but bado acha tusome hizi zenye ziko. Kama kuna zingine nikitafuta daktari, daktari atatuambia venye kutakuwa.
Mm.
So hizi chat zake na nani na Wendy si mingi sana.
Mm.
Sasa wameambiana aje venye wataniua ama venye watauza mali yangu.
You know, hapana. Juu hapa naona hii ni nani? Huyu ni yeah, huyu ni Wendy. Wendy alikuwa ametext mzae hello dear. Mzae akamuuliza uko aje? Wendy akasema niko fiti. Nilikuwa nauliza kama leo ni shift yangu ama ya Emma, kudos kwako.
Kai.
Kama tena.
Serious.
Mzae akajibu ni Emma. Wendy akasema iko tu sawa, usimpeleke mbio juu mi pia nadai unichimbe kidogo. Unichimbe kidogo.
Kai. Ha?
Sisi ni shetani walai.
Mnyama.
Alafu after a few days Wendy akatext mzae akamuuliza Ben anafaa kushughulikiwa lini? Ndio hii.
Sasa bwana nafaa shughulikiaje tena?
Unaweza soma, si ndio?
Ah, naona.
Venye nani madhe, venye nani Wendy aliuliza nani? Aliuliza Fadhe Ben anafaa kushughulikiwa lini? Fadhe alijibu aje?
Tutaongea.
Kuna hii hapa.
Bado forest ya kumtupa haijapatikana. Tutaongea tu.
Si mimi nimesoma. Madhe unaona. Madhe unaweza soma pia?
Hata naona ni kweli.
Hapa imeulizwa.
Ben anafaa kushughulikiwa lini?
Alafu Fadhe akajibu
Ah, bado. Unajua mi sionagi vizuri.
Hakuna forest
Sikwambia huyu ni
bado forest ya kumtupa haijapatikana bado, tutaongea tu.
haijapatikana.
Ukajibu sawa babes, tutaongea.
That's why naambia Ben anyamaze. Yeye anazidi kunijibisha jibisha. Mi si rika yake.
Na mkiongelea shift we na Emma, kwani mzee pia unalala na Emma? Unajua kuna chat yako na Emma bado sijaingilia. Nini inaendelea?
Mmoja Emma na mimi tumeoleka kwa hiyo boma. So hatuwezi toka nje ya boma. Tunaunda boma ikue, igrow. Hata Bible inasema go and multiply. Tunataka tujaze hiyo boma, hiyo familia ikuwe kubwa.
Sawa, wacha niingilie kwa nini kwa chat za nani zake na Emma pia. Juu tushakava hiyo part ya wewe. We chat yako na mzae.
Forest.
Mna plan kutupa Ben wapi?
Kwa forest.
Yeye atulie tu. Atupatie, nilikwambia unipatie respect. I'm your mother. Give me respect. Ben.
Sasa hata kama ni mamangu, unatafuta forest ya kunitupa?
Tutaenda kutenya kuni huko na wewe. Tutengeneze kuni za kuchoma makaa.
Sawa, wacha tusome hizi chat zingine. Okay, huyu ni Emma. Emma amemtext mambo fadhe. Fadhe akajibu poa sana maishi motamu. Aki itabidi umetuliza boli kidogo. Fadhe akauliza mbona unafanya sana hadi naisikilia kwa tumbo. Huyo ni Emma ameambia Fadhe hivyo. Fadhe akaambia Emma, mtoto wangu kukufa is the greatest thing to ever happen in my life. Imagine singeweza vumilia yeye kubaki na wewe pekee.
Oh,
Kwa hivyo
dunia.
Emma akajibu, killing him was my pleasure babe. Sababu hakuwa anani stretch venye wewe. Ilikuwa inabidi namaliza peke yangu. Mzee akamwambia, I'm glad Wendy alikubali nalala na nyinyi wote. I can't stand kuwapoteza wote. Sasa imebaki kumaliza Ben and then mambo itakuwa sawa.
Tukumumaliza.
Next text ni leo siku ni kama. Hiyo ni Emma amesema. Mzee akasema acha nitakupigia. Shika simu yako mzae. So mzae,
Sasa nilikosea nani ndo nitupwe kwa forest? Hebu Oscario niambie tu. Wewe jiweke tu kwa my shoes.
Umeng'ang'ana, umeng'ang'ana, umefanya hivi, mara umechukuliwa, nguvu za kiume zimefungwa kidogo tena, ndio hao hawaja rest nguvu, unatafutiwa tena forest ya kutupu.
Si ni kwenda kuchukua kuni.
Mtoto wangu nisikilize vizuri, ndio nisikilize kama mama yako.
Mi usiniite mtoto wako, I'm not your son.
Huko kwa msitu, huko hiyo forest tunatafuta, tunaenda kutafuta mahali penye tutachimba shimo vizuri ya kutengeneza matope ya matofali na tutafute mti mzuri ya kukatakata ya kutengeneza makaa. So my son, don't worry.
Na mbona mnaongelea forest ya kumtupa?
Hiyo si kumtupa, hiyo ni kuenda kumuonyesha tu place penye anaweza tengeneza mahali pake vizuri tu.
Fadhe, mtoto wako alikufa, si ndio? Kijana wako aliaga, si ndio?
Eh.
Unalala pia na Emma, ilianza aje tena?
Sasa huyo mtoto ako kwa boma yangu, huyo Emma, si ni chakula eh.
Emma pia.
Oscar,
Ni chakula ya kwa boma yangu.
So
Na uoni
si nimekwambia huyu mwanaume ni umbwa. Mkosema ati na mtusi na mtusi. Huyu ni umbwa ile baya. Inakula watoto, inakula mama.
ebu
Na at least inabwekea kwa compound. Si ati inabwekea kando ya compound au outside kama, kwa compound kama vile unaenda na Evans.
Uwe Evans madheo na kwa kizulienda naye inaweza kuwa ni kweli.
Mimi sijaienda na yeye lakini alikuwa ananitaka. Lakini unajua hizo mimi tabia siwezi fanya. Mi mama ameokoka, mi siwezi fanya hiyo ujinga. Siwezi.
Mama ameokoka anatembea na masidi. Mama ameokoka anapatia mtoto wake kumfulia masuruali, mtoto kijana, si msichana hadi kijana.
Mliona? Sasa sio
Juu nikuulize sasa mzae, ukisema ati mtoto wangu kukufa is the greatest thing to ever happen in my life, unamaanisha aje mzae? Mtoto wako kukufa ndio kitu mzuri ishai happen kwa maisha yako?
Si ndio apate bibi, ndio apate bibi tena. Tunaona nazunguka tu hapo tu. Ye na Ian wako tu same, mi ni damu moja. Copyright ya Ian ndio hiyo.
Soma after, hebu soma tena tu hii venye Wendy nani venye Emma alimwandikia hii hapa hii.
Killing him was my pleasure babe, sababu hakuwa anani stretch venye wewe, ilikuwa inabidi namaliza peke yangu.
So si stori za jaba mzae na kuwekelea. Hii ni kitu imeandikwa hapa kwa message. What do you mean ukisema mtoto wako kukufa ndio kitu mzuri ishai kufanyikia kwa maisha yako?
Huyu bibi yake ni mtamu hata kushinda huyu mwingine tena.
ehe, ati kai.
Na huni hata haya baba, huni hata haya baba.
Sasa hiyo reason ya kusema ati yeye kukufa ndio greatest thing ku happen kwa maisha yako unamaanisha nini? Siongelee utamu wa Emma. Unajua utamu ni subjective. Naweza kuwa ni mtamu kwangu na si mtamu kwa mtu mwingine. Unamaanisha nini ukisema huu mtoto ilikuwa pleasure sana yeye kukufa?
Si ndio apate bibi.
Mzee tujibu, hii ni assumption ya Ben. We kulingana na ulikuwa unamaanisha nini kwa hii message? Si message na kuwekelea, ni message inafanyika hapa. Unaona? Ni message. Hata we mwenyewe Wendy unaweza soma. Soma hata response ya Emma hapo. Hapa.
Maliwendi anakanyaga, anakanyaga.
Soma hata soma mali na kuaffect hapa. Soma hii.
I'm glad Wendy alikubali nikuwe nalala na nyinyi wote sababu I can't stand kuwapoteza wote. Sasa nimebakia kumaliza Ben and then mambo itakuwa sawa.
Kumaliza nani Ben?
Mzae, kitu ya kwanza nataka unijibu swali. Unamaanisha nini ukisema mtoto wako kukufa ni kitu mzuri? Alafu tutakuja kwa hiyo ya Ben. Tuanze na mtoto wako kukufa ilikuwa kitu mzuri aje?
Huyo mwanamke alinifurahisha sana, na mama yake huyu hanipendi. Nilifanya mimi nikasema hata kitu kama hiyo ni message tu.
So si ati uko glad ati mtoto wako amekufa?
Sikukuwa glad, lakini Vile alibaki sasa, nitamwacha? Siwezi, si mpaka nikule.
Mtakula.
Unataka. Dad, unaweza ongea hivyo? Unaweza ongea hivyo? Na wao ni watoto, bibi za watoto wako. Ushapita na Wendy. Ndio tena Emma. Eh, dad, form ni gani?
But at least ana run kwa compound yake. City anaenda outside the compound. Na nilikwambia mzae ako na mrija. So unaona sisi badala tuende tukule za nje, tuna prefer kukula ni approach as your mom.
Wendy nyamaza. Nyamaza Wendy. Hakuna.
Usiniambie ni nyamaze.
You can never be.
Unaweza ambiaje mamako anyamaze?
How?
Tulia.
You can never be my mom.
Tulia.
Never ever. Ndio tena natafuta forest ya kunitupa. So that's the message.
Juu hapa nikisoma hii text, hii line ya mwisho yako ya mzae hapa.
Hmm?
Sasa imebaki kumaliza Ben and then mambo itakuwa sawa. Unamaanisha nini ukisema imebaki kumaliza Ben and then mambo itakuwa sawa?
Beni yako tu kwa boma.
Kumaliza kivipi mzae? Unajua wache kutupima baba. Unaelewa si ni watu wazima si wote. Tujibu tu swali baba, tujue reason unafanya hii na hii, ndio tujue venye tuta proceed. Ulikuwa unamaanisha aje ukisema kwa hii text hapa? Wewe ndio uko affected. Hii text ya mwisho inasema nini? Hii
I'm glad Wendy alikubali nikuwe nalala na nyinyi wote, sababu I can't stand kuwapoteza wote. Sasa imebakia kumaliza Ben and then mambo itakuwa sawa. Huyo ndo anafunga mambo mingi, mambo mingi sana.
Fafanua.
Sasa mnataka kuua wa pili.
Sa si ati tunataka kumuua, tunataka tumpeleke kwa forest, kuna miti tunataka tuende akatekate huko. Maybe akikatakata akichoka ataona acha ni surrender, lakini for now anipatie respect. Kama si hivyo, yenye aliita daktari na Clara watajua zimewageuka.
Ya kwanza akajaribu kunipoison, nikakuwa smart, nikatoka. Ya pili, nguvu zangu za kiume ndio waliarrest na nani na Ian. Nao sasa ni kunieliminate, nitoke sasa, niende nifuate ndugu yangu, and then that's being fair. Alafu huyo ndio anasema anakuja kuishi kwa boma. That can never happen unless mi ndatoka hapa, mi niende zangu, niwaachie hapa walid,
Sasa uende wapi?
mi ndatafuta yangu. Siwezi kaa na mzee ameoa mtu nilikuwa naye kwa kitanda ati juu mi sina nguvu za kiume. Alafu huyo huyo mtu mwenye anasema hivyo ndio huyo huyo alikuwa anataka kuniua. Poison ya kwanza haikumake. Ya pili sasa ndio natafutiwa ki forest niende nitupue huko.
Sasa Oscario, mimi nitafanya nini?
Mzae, hizi mpango wewe ndio unajua hamtaki kuadmit kenye mnapanga. Is that really fair?
Tulikuwa tuende forest kwenda kukata miti eh?
Kuni. Meet.
Na sasa huyu ndio akona nguvu. Sisi unajua tumeanza sasa kukua wakubwa.
So ilikuwa muende na Ben kwa forest awasaidie kukata
Achana na yeye eh.
Ben anapenda hizi kazi za casual, so hiyo itakuwa best kwake, na nitakana ni respect juu mimi sasa ni mama yake, nitampatia orders penye anaenda kukilia hapo kwa hiyo forest.
miti.
Kuna base nataka enda akilie, afanye hapo mahali pakuwe safi, akatekate hizo miti, kuna vitu tudogo tudogo hapo ang'oe na chimbe chimbe hapo hivyo shimo, kuna hiyo udongo nataka kutengenezea matofali. Sasa hiyo kazi yote nataka nipatie Ben.
Oscar, hiyo message imekuambia nini? Mwenye amefanya nini? Mwenye anazuia ni Ben.
Sasa unazuia juu
So imeba.
Sasa miti inatoka
most of the time, sometimes ukitoka kazi zako unakuja kwa boma, so to keep you busy na kupeleka huko kwa forest, ukae huko kwa forest ukatekate hizo miti.
Huyu atakaa forest, huyu atakaa forest.
Lazima umalize hiyo kazi nitakupatia huko kwa forest ndio urudi kwa boma. So I'll keep you busy there kwa hiyo forest.
So mkisema imebaki kumaliza Ben inamaanisha
Yaani kutubeba ujinga. Kwani unatubeba ujinga? Kwani message hata kama mimi sijasoma sana. Si hata wewe umesikia aje?
ni mimi nitolewe, Juu mi nazuia, sijui nazuia nini. Na wewe si nilishakuacha. Mi nilikuacha kitambo sana. Nikakuachia huo mzee. Kama hii ndio lana mtaendeleza nayo, endeleeni. Mi siko na nyinyi. Na by the way, mi after hapa Oscario, mi I'm going back Nairobi. Na ni assume nikaa sina baba. Niko tu na mama. Juu kama mzee baba anaweza fanya hivi honestly. Ai.
Sasa mimi ukiniacha Ben, si ndio nitakufa vizuri. Heri tukiwa na wewe. Sasa utaniachia nani huko? Hmm?
Fadhe analaladi na bibi ya bro wako mwenye alidai. Na anasema bro wako kukufa is the greatest thing.
Unaona tu the greatest thing. Kwa hivyo hata mi hata nikidedi tako sasa.
Itakuwa man the greatest thing.
Sivyo ndo wameraimisha. Juu huyu tu ndio anamfanya hivi. Wendy ndio, huo ndo master planner. Wendy.
Acha nitoe huyo Emma nisikie atasema aje.